Shukran kwa kuendelea kusalia nami kwenye taarifa za yanayojiri, na kama nilivyokuahidi awali, tutakuwa tunafungua jamvi la mazungumzo, na hii leo tutakuwa tunaangazia ugonjwa wa saratani, tukiwa tunajua kwamba kuna aina tofauti za saratani ambazo tutakuwa tunazigusia hapa na pale. Juzi siku ya tarehe 4 mwezi huu wa Februari ilikuwa ni siku ambayo ulimwengu ulikuwa unaadhimisha siku ya saratani duniani, na Kenya kama taifa ilijiunga na kuadhimisha siku hiyo pamoja na mataifa mengine ulimwenguni, wizara ikiwa inasisitiza umuhimu wa kufanyiwa vipimo mapema ili kuweza kutambua ugonjwa wa saratani mapema na kuwezesha matibabu kuanza mapema kwa wakati ili kupigana na ugonjwa huo ambao husababisha mauti. Tunavyojua pia vile vile aina za saratani ni nyingi, na aina ya saratani ambayo mara nyingi inashuhudiwa sana ni saratani ya kizazi na saratani ya matiti. Pia tutakuwa tunazungumzia hayo. Nikiwa studioni nimeungana na Daktari Catherine Nyongesa ambaye ni daktari anayetibu ugonjwa wa saratani na anafanya kazi katika kituo cha Texas Cancer Texas Center ama Texas Cancer Center, na pia nimeungana na Eunice Wambua ambaye ni mwathiriwa na ameweza kupona kutokana na ugonjwa wa saratani ya matiti. Tuwakaribishe kwanza wageni wetu studioni. Karibuni sana, asanteni kwa muda wenu na kwa kufika studioni. Nikianza na daktari, tumeadhimisha siku ya saratani ulimwenguni siku moja iliyopita. Yapi ambayo ni tofauti tukiangalia takwimu ambazo tumezipata, tukiangalia hali ilivyo katika vituo vya afya, tukiangalia kuendelea pia kwa kupeana tiba ya saratani kwa jumla, kwa sababu kwenye miaka iliyopita mara nyingi wagonjwa wa saratani walikuwa wanahitaji kwenda nje ya nchi mara nyingi, bila shaka kwenda kupata matibabu. Tumeona hayo yakipungua. Labda kwa kuzungumzia tu hatua zilizopiga kufikia sasa na pia yale ambayo tunahisi yatakuwa yanabadilika kwenye siku za usoni.
Shukran sana kwa kunialika kwa hii show na nashukuru KTN, mnafanya kazi mzuri kuelimisha wananchi kuhusu mambo ya saratani na afya kwa kijumla.
Naam. Asante. Asante. Mhm.
Na ningesema kama taifa tumepiga hatua kubwa.
Mhm.
Tukiangazia hapa East Africa, serikali yetu na pia mahospitali ya binafsi wamejaribu kwa hizi miaka ambazo zimepita kama 15 hivi, na tunaona ya kwamba tuko na National Referral Hospitals.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kitambo ilikuwa tu ni Kenyatta National Hospital, lakini saizi tuko nazo naweza hesabu tatu, KUTRRH, tuko na Eldoret na I mean ile Moi Teaching Referral na Kenyatta.
Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Alafu pia tuko na county radiotherapy centers ziko karibu tatu hivi.
Mhm.
Tuko na Mombasa, tuko na Garissa na pia Nakuru.
Mhm.
So unaona hiyo ni hatua kubwa ambayo serikali yetu imepiga kwa kupigana na hii ugonjwa wa saratani.
Mhm. Mhm.
Pia matibabu kupitia, kitambo ilikuwa NHIF na sasa ni SHA, na wamefocus especially, kuna oncology package ambayo imesaidia kupunguza gharama kwa familia kwa kulipia hii matibabu ya saratani.
Mhm. Mhm.
Pia tuko na vituo ambavyo vinaelimisha wauguzi wa hii mambo ya saratani. Kwa mfano tuko na Nairobi University, tuko na masters degree ambayo ndio mara ya kwanza kukuwa naye, na already madaktari kadhaa wamehitimu kutoka kwa hii university, na pia tuko na zingine kama Moi University, JKUAT, yani kujaribu kuwa na enough doctors, clinicians na pia tuseme medical physicist.
Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Pia tuko na oncology nursing training ambayo inafanyika hapa hapa Kenya. Kitambo ilikuwa mpaka mtu aende ng'ambo ili apate hizi training.
Mm.
Alafu pia tukiangalia ya kwamba kama taifa tumepiga hatua kwa kuelimisha wananchi, na pia tuko na proactive yani serikali iko inaunga, kwa mfano through NCI tuko na mambo ya cancer awareness, hata wanaenda mashinani kupeana chanjo ya HPV, na pia tuko na cancer screening guidelines, tuko na cancer treatment guidelines, na hizo zote ni policies ambazo zimekuwa initiated na serikali yetu, na tunaona kwa sasa ile asilimia ya wagonjwa wanaohitaji kwenda ng'ambo kutafuta matibabu iko kidogo, sababu hii matibabu iko hapa nchini Kenya.
Mhm. Mm. Mhm.
We have various cancer treatment centers ambazo zinamilikiwa na watu binafsi. Kwa mfano tuko na hiyo Texas Cancer Center, Aga Khan, Nairobi West, MP Shah, Kuhesabu tu kidogo, but tuko na hilo initiative.
Vituo vimeongezeka. Naam, tupate sauti ya Eunice. Eunice, labda kwa kutueleza tu historia yako, ni mwaka gani ambapo uliweza kugundua kwamba una ugonjwa wa saratani ya matiti na ilikuwaje tu wakati ambapo uligundua? Ulikuwa umekwenda hospitali kufanyiwa vile vipimo ambavyo tunahimizwa kufanya, ama ilikuwa umeshaanza kusikia maumivu na masuala mengine ambayo yalikufanya uelekee hospitalini ya?
Kwa majina mimi naitwa Eunice Wambua. Eunice Wambua is a breast cancer survivor. I'm doing my ninth year now after my original diagnosis. Na naendelea tu na matibabu. Wakati ule wa kwanza wenye nilijua naweza kuwa na kansa ilikuwa around 2016. Nilisikia uvimbe kwa matiti na nikaenda hospitali. Nilipoenda hospitali, daktari mwenye niliona akarecommend nifanyiwe ultrasound. Nilipofanyiwa ultrasound 30 2016, the results zikakuja. Mwenye alikuwa amenifanya ultrasound akaniambia hiyo ni mafuta tu, hakuna chochote, so I'm okay. So 2016 sasa, si mimi daktari amesema niko okay, so sikushughulika nayo, nikaendelea tu na maisha yangu kawaida. So in 2017 was the proper diagnosis now, during wakati wa kura. Mi ni registered voter wa Nairobi Embakasi, that is Pipeline polling station. Na kawaida juu ya populations watu wanakuanga wengi, so in the process of kufinyana finyana nilifinywa matiti kwa laini. So after kufinywa matiti, si nikaenda nyumbani. Mi sikuona kama ni big deal, lakini by jioni matiti ilikuwa ishakuwa uchungu sana. Na kawaida yetu sisi wa Kenya, nikaenda tu kwa chemist nikanunua painkiller, nikatake for like 2-3 days, nikaona inisaidii na chochote. So sasa hiyo sasa ndio ilifanya niende hospitali juu the pain was too much for me to bear. Then after kwenda hospitali, nilirudi tu ile hospitali nilikuwa nimeenda kwanza, lakini wakati nilienda the second time, the ultrasound machine was not working, so I was referred to a hospital in Kitengela, ndio nilienda nikafanyiwa ultrasound. Huyo mwenye alinifanyia ultrasound akaniambia, "Eunice, this thing is suspicious for cancer, so usiende kukaa," juu nilikuwa nishampea history ya what I had done previously. Akaniambia hii kitu ni suspicious for breast cancer, so ebu fuatilia matibabu haraka haraka. So niliporudisha result to the doctor mwenye alikuwa amenituma niende nikafanyiwe hiyo ultrasound, akarecommend nifanyiwe biopsy. Na juu sikuwa nimejitayarisha hiyo siku, tukakubaliana niende nyumbani, then the next day niende nikiwa prepared. So nilienda nyumbani the next day, nikarudi, I was admitted. Akafanya, akatoa a piece of specimen ikapelekwa for analysis. So after like 2 weeks ndio nilipata results na nikaambiwa for sure ni breast cancer. So sasa daktari akaniambia sasa nafaa kujifanya nianze matibabu.
Naam, pole kwa hilo, lakini pia hongera kwa kuwa miongoni mwa watu ambao wameweza kufuatilia matibabu na hatimaye kufika hatua ambayo unaweza sema ni ya ushindi. Daktari Eunice ametaja kwamba aliweza kwenda hospitali mwaka ambao alikuwa amekwenda kufanyiwa nafikiri uchunguzi kwa mara ya kwanza, na daktari akamwambia hakuna lolote ambalo linaonekana la kutia wasiwasi, na baadaye kisha akapata habari alizopata. Ni yapi ambayo husababisha kuwepo kwa kutoonekana kwa ladha ugonjwa kwa mara ya kwanza unapokwenda ama hata mara ya pili, na baadaye kisha ukawa ule ugonjwa ama ule wasiwasi uliokuwa nao kisha unakuja kuwa ni kweli?
Ni kwa sababu saratani kwa kawaida ina mimic ama dalili zake zinafanana na magonjwa zingine, na ndio vyema daktari akuwe na high index of suspicion ya kwamba labda inaweza kuwa saratani. Na tunasema ya kwamba mgonjwa ukienda hospitali labda umehisi dalili fulani na daktari amekutibu, umechukua karibu wiki 2 imepita haujaona nafuu, ni vizuri urudi huko ili waone kama Inaweza kuwa ni saratani kwa sababu juu dalili zinafanana na magonjwa zingine, na huwa wanasema common things occur more commonly, na tunajua katika nchi yetu infections ziko juu, alafu zinafuatiwa na hii cardiovascular diseases, alafu saratani. Sasa ni vizuri labda ile unahisi sio saratani, lakini hizo dalili zikizidi kwa muda, ni vyema daktari akachunguze zaidi kuconfirm kama inaweza kuwa saratani. Na pia saratani inahitaji uchunguzi zaidi, yani inahitaji medical diagnosis ya kwamba mpaka kanyama kachukuliwe, juu unaweza tu kuwa na dalili, lakini daktari akikuangalia hawezi sema ni saratani mpaka watoe kanyama ama cells ziende kwa laboratory kupimwa. Na tunajua ya kwamba kwa upande wa kina wamama 80% ya zile vitu tunahisi ndani ya matiti huwa sio saratani, ni asilimia kidogo tu ndio saratani, na hatutaki ku create panic. Ni kwamba ni vizuri kama hiyo kitu imepersist, ona daktari, atafanya vipimo ndio atakueleza kwamba inaweza kuwa saratani au sio saratani. Na mara mingi pia tunakuwa na hiyo opportunity, yani tunakuwa na missed diagnosis ama misdiagnosis, na ndio ile ile happen kwa Eunice, but ni vizuri ama ni vyema usingoje mwaka mzima, ngoja wiki 2. Ikipita wiki 2 unaona ai, haujihisi vizuri, rudi katika hospitali.
Naam, asante kwa kufafanua hilo daktari. Eunice, tukikurudisha nyuma kidogo, hisia zako zilikuwa gani wakati ulipoambiwa na daktari kwamba kuna hata uwezekano huenda ikawa dalili hizi ni za ugonjwa wa saratani, na baada ya kupata matokeo yale yalikuwa yamepelekwa vipimo kwenye maabara ukaambiwa kwamba hii ni saratani?
Nilipoambiwa niko na saratani, I felt shattered. Juu kwa ile knowledge kidogo yenye nilikuwa nayo, mi nilikuwa najua as long as ni cancer, sina maisha, ni kukufa tu nakufa. Juu in fact hata during the initial days, I devoted treatment for like 6 months. Nilikataa matibabu juu nilikuwa najua hata nikitibiwa nitakufa tu.
Daktari, hisia anazozieleza Eunice munaziangaliaje, bali na kwamba nyinyi kama wataalamu ambao mnashughulikia ugonjwa wa saratani, wagonjwa wanapopatiwa zile habari kwamba wapo ama wamegunduliwa kuwa na saratani, mnachukua hatua gani za kuhakikisha kwamba hali ya kisaikolojia na mawazo ya yule mgonjwa basi inasalia katika afya ambayo inahitajika katika kuendelea na matibabu, kwa sababu ni safari ndefu ya matibabu?
Yeah, ni ukweli, kuna ile hofu mtu ukigunduliwa uko na saratani, na ndivyo tunasema ya kwamba matibabu ya saratani ni multidisciplinary, yani ina involve madaktari na manasi, ma psychologist, counselors, nutritionist, yani iko ni watu wengi ambao wana jumuika pamoja ili kupea mgonjwa ile matibabu ambayo inafaa. Na pia apart from hiyo counseling, ni vyema pia akuwe na mtu pia wa karibu wa familia wa kumsaidia kutembea na yeye hii safari, sababu ukigunduliwa na saratani sio ya kwamba mwisho wa maisha. Huwa tuna matumaini, na tumeona ya kwamba wagonjwa wale wako na watu wa karibu wa kuwatembea nao hiyo safari, unaona wana accept mapema na wanaendelea na matibabu yao, wanajua kuna mtu anawasupport. Na pia tuko na patient navigation ambayo ni changa sana hapa nchini kwetu, lakini kama hospitali za Kenyatta na Texas kuna hiyo navigation ambayo wagonjwa pia wanapata nafasi hata kukaa chini na mhudumu wa afya ili tena amweleze zaidi na mgonjwa aulize maswali, na akishaulizwa maswali na ajue matibabu yake ni njia fulani, huwa tunaona wana accept, na ile rate ya ku drop off, yani kuacha matibabu, huwa imepunguka, sababu sasa mgonjwa ameshaelewa na utaratibu wa matibabu vile utakuwa.
Eunice, upande wako ilikuwaje ulipogunduliwa kuwa na ugonjwa huo wa saratani? Ulipata labda familia kuwa pamoja nawe, kuna mtu alikupatia ushauri na saha? Kwa sababu umeeleza kwamba ulikuwa umekata tamaa ukijua kwamba kama ni ugonjwa huu nilioambiwa na daktari, basi nitakuwa labda sina matumaini tena ya kuishi ama matumaini ya kupona.
During wakati wenye niligunduliwa niko na kansa, Sikuwa na wakati mzuri because I felt that nitakufa. Mwenye alikuwa amenioa pia, he had lost his mother to cervical cancer. He also believed that I was supposed to die. So he categorically told me nikiamua naendelea na matibabu, yeye atakuwa part of that safari. Juu ameona chenye kansa inaweza fanyia mtu na hakuna haja ya kutumia pesa mingi kwa matibabu na finally mtu atakufa. Hata alienda to the extent ya kuniambia nifunge virago zangu niende nyumbani nikakae nyumbani ningojee kukufa huko. So sasa hiyo hata mimi ilinifanya nione hakuna haja ya kuendelea na matibabu. But hiyo wakati nilikuwa nafanya kazi, so for like hiyo 6 months sikuwahi ongea na mtu yoyote story ya kansa. Nilikuanga tu naamka asubuhi, naenda kazi, nashinda kazini, nikifika kazini ni kufanya tu kazi, siongei na mtu yoyote. Ikifika jioni narudi naamkia hiyo siku ingine. Ni ukweli inasemekana watu hufanyiwa counseling wakipewa results, lakini mi sikufanyiwa counseling yoyote. Nilipigiwanga tu simu nikaambiwa, "Eunice, kujia results zako, it is very urgent." So nikaamka nikaenda hospitali nikapewa tu results zangu, nikaambiwa test yako imereact positive for cancer. Enda nyumbani ujitayarishe, ukuje tujue venye tunaanza matibabu. So and na hata hiyo counseling yenye inasemekana, mi sikufanyiwa counseling na sikuwahi ongea story ya cancer for like 5 years. Juu ukishangonjeka cancer, society inakutreating kama we si binadamu. Na ule mwenye amengonjeka, mara mingi society inaonanga kama ni laana ama ni uchawi ama ni kitu mbaya unapunishiwa yenye ulifanya. So hata mimi for like 5 years mi sikuwahi ongea na mtu yoyote story ya cancer. And in fact mi before sasa nijikubali niko na cancer, I consulted like five oncologists. Na wa mwisho sasa ndiye alifanya nianze matibabu, juu aliniambia, "Eunice, hiyo ujinga yenye uko nayo utaacha. Juu in my profession nimetibu watu wengi na hata naweza kukuitia mtu mwenye amekaa over 20 years after the original diagnosis." Sasa huyo ndio niliona at least anaelewa chenye napitia na at least akanikalisha chini, akaniongelesha na akaniambia that time tukianza matibabu, akaniambia tutakuwa mimi na wewe hapa 10 years from today tukiongea about the same thing. Sasa hiyo at least nikaona amenipea matumaini. Lakini mi in the process of my treatment mi sikuwahi fanyiwa counseling. In fact sasa like after 5 years ndio nilikuja kujua kuna kitu inaitangwa counseling, kuna kitu inaitangwa ati unaenda kwa nutritionist anakuongelesha juu ya chenye unafaa kukula.
Naam.
Hiyo wakati nikianza treatment it was not there.
Pole sana Eunice kwa wakati huo mgumu uliopitia, lakini pia na kupatia kongole kwa kuweza kupigana mbali na changamoto ambazo ulipitia hadi kufikia sasa na hukukata tamaa. Nafikiri wale wanaotazama ambao labda wapo katika nafasi ambayo alikuwa Eunice miaka hiyo mingi iliyopita wanapata matumaini ambayo ameyapata sasa hivi na kujua kwamba yapo matumaini ya kupona unapoanza matibabu na kufuata utaratibu wa matibabu unaofaa. Nitakuwa narejea ndani ya muda usio mrefu tuweze kufahamu zaidi ni yapi ambayo vile vile yanazunguka chanjo ya HPV. Je, kuna hamasa ya kutosha ambayo inafanywa na serikali? Na tunaona kwamba idadi bado ni ndogo ya wale wanaokubali watoto wao kupokea chanjo hiyo. Ni kwa sababu zipi? Tutakuwa tunazungumzia hayo na mengine mengi nikiwa nahusisha wageni wangu studioni, na kusihi usiende mbali na ingia madukani.